Hapa kwa mtu kwambia twende, kenda akamridhisha kwa yule
Sheha, ulimuona sheha kwamba anamchukua mtu anampeleka hapo.
ndio.
Sasa kwa nini hujashughulisha na watu wengine?
Sasa nishughulishe vipi? Kama nataka nione kinacho nasikia bosi, na nataka nione kinachofanyika.
Kosa linapoonekana linatafutiwa ushahidi.
Nikianza kukushughulisha ndo nitakiona tena.
Sasa hilo mimi siwezi kulisemea kwa sababu sina uhakika nalo.
Basi tunachosema hilo limeshapita.
Ndio.
Kama kapiga kura hakupiga kura, ndiye siye, sheha hahusiki hapa.
Sheha ndo ataondoka, na kama hajaondoka akashaondoka sasa hivi. Hayupo. Kuna jengine?
Sheha yupo yuko hapa.
Yuko wapi? Yupo kwenye gari. Askari basi tumuondoeni sheha. Isiwe
Hatukaji. Nimesema if I was right, if I was wrong, sheha hahusiki hapa.
basi haina shida, haina shida, haina shida hata ndogo.
Nasikia mzee, hicho ndo tunachosema, na kama lazima sheha abaki, sisi tumesha observe,
Sheha kwanza tufahamu kwamba sheha ni raia kama raia wengine, ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kupiga kura kama walivyo raia wengine.
hatukatai.
Kwa hiyo unapomwona sheha katika eneo la kupiga kura, huwezi ukamjaji moja kwa moja kwamba lengo lake ni kuchukua watu akawapigisha kura.
Nasemaje?
Yeye mwenyewe ana haki ya kimsingi kwamba yeye mwenyewe ni raia kama raia wengine, ana haki ya kuchagua kiongozi anayempenda.
Sijakataa,
Sasa huwezi kumuona katika maeneo tu na alafu wewe ukamjaji moja kwa moja kwamba anachukua watu.
yupo tangu asubuhi.
Basi kiongozi, nafikiri haya
Haya bwana hayana shida.
Nimekwambia ni chote cha huko nyuma, kisirani chote cha uchaguzi kilianza na mashehe.
nafikiri basi
Basi sheha anaondoka. Mimi naona kwa tatizo kama ni sheha, basi sheha.
makamu, nafikiri tuishughulikie hili la hapa, yale ya nyuma tu.
Ngana.
Hili halifai, hili
Kweli.
Ndio
halifai.
Samehe.
yatakaa sawa.
Vijana wanakuwa wanatoa tu. Msamehe.
Sheha ni kijana
Huyu aliyemjibu kijana.
Huyo kijana alonjibu hapa ananijibu kama fidhuli vile,
alikuja. Basi mheshimiwa,
Msamehe.
hata ule uti uzima wa ndevu pia hakuona.
Msamehe.
basi mheshimiwa, basi
Msamehe.
Hatari, hatari sana.
Msamehe, vijana wetu ndio walivyo.
kila kitu.
Kituo cha shehia ya Mlindo ambayo inajumuisha vituo viwili. Tuna vituo hichi namba 1 na kile kule namba 2. Kwa hali halisi watu wanakuja, ingawa ndio hawaji kimfululizo. Hapa wanakuja 10, 20, lakini ndio wanakuja kuja tu. Kwa naona nifikie hapo. Watu wanakuja na zoezi mpaka saizi linaendelea vizuri.
Asante. Hali gani? Kazi inakwenda
Sema yale mambo haya lazima ukataza. Ukiniona mie lazima uamini kwamba ni mimi.
Wao mkubwa kuzala, lakini wewe ni mkubwa wako heshima.
Basi cheo mbali na mimi kwa cheo na kuzidi wewe, nahamisha maendeleo kuhamisha kwenye shehe yangu basi, hawa usilale hapa.
Sasa ndio bana wanazidi kwa usibutu unanisha unizidi kwa pombo, lakini kwa lingine unizidi.
Shwari.
shwari. Haya, sisi tunaona shwari.
Hapo shwari, nadhani ukiuliza wenyewe watakupa jibu rasmi.
Sawa.
Sasa.
Mama, wewe tatizo ni kwamba wewe ulikuwa sisi tulikuwa tunajua kabisa, kwa sababu unajua kila kitu kinaandikwa na kila mtu anakuja hapa, sisi ndio anakusaidia pia humwamini. Kwa hiyo sisi tutaaminije kwamba haya utaenda kutia kura? Na kimtazamo kwamba kura tayari ushakuwa nayo, sisi tutaipeleka wapi hiyo kura?
Ndio.
Ukisema unatuachia sisi mpaka usubiri mtu aje hapa aje akusaidie.
Sio nangoja aliokuwa na nini hata nipiga kura nishatoka na kipande changu kwangu, nishakuja nacho hapa tayari, nisharekebishia.
Alafu ndio
Sasa tatizo yenyewe sioni kupiga kura sasa, nasubiri atabia hapa mwanamke wanawake.
kwa hiyo utaka
Mpaka jioni na kwa miaka mingapi kwani
Hivyo mama, itakuwa tena hicho itakuwa haileti mantiki fulani.
Mimi wewe nakuheshimu kwa sababu ya wadhifa wako, si kwa sababu ya ukubwa au nini. Wewe nani hapa unasema hivyo?
Kwambia hivyo.
Ndio, mimi naweza kuja hapa bila sababu hii. Usiseme maneno hapa ambayo hayakuhusu. Hayanihusu, ningekuja hapa mimi. Ha? Sasa huyu sheha akakusanya watu humu garini, anapeleka mmoja mmoja. Nimemkuta pale anamsukuma mmoja mmoja. Nimempeleka pale. Na mimi ni mtu mzima. Mimi siwezi kumwambia wewe unafanya nini wewe? Hao watu hao anapeleka mmoja mmoja. Na ndio maana yule kijana alipata mdomo kwa sababu alijua kwamba anachofanya sicho. Mimi nakwambia habari ze.
Ulizungumza na
Salama. Wazee salama. Kazi inaendaje? Salama. Habari.
Salama kwema, kheri kabisa.
Habari wapi?
Salama, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Karibuni.
Matatizo yoyote?
Nashukuru mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote, tuko salama, tunashukuru Mungu.
Lakini tunaambiwa huku Nyamanzi sijui ndo kuna matatizo.
Nyamanzi huku sio Nyamanzi,
Au sio mama
Mlindo pamoja na Mjananza.
Mjananza ndio yeye Mjananza.
Hapo kivulini, alafu utaingia.
Na habari za salama.
Nzuri kabisa. Salama kabisa.
Naendeleaje?
Fresh kabisa. Namshukuru Mungu.
Hamna problem.
Hamna problem, amani kabisa. Watu wanakuja, wanapanga foleni vizuri, wanaingia wanapiga kwa amani kabisa. Hamna tatizo.
Binadamu tu
Kulikuwa na habari kwamba watu waliokuwa hawawezi kupiga huwa wanastahiki wapewe msaidizi. Tukaambiwa kwamba wenyewe hapa hamkubali. Ni kweli au?
Si kama hatukubali, wengine wanajifanya hawaoni, lakini wanaona. Mtu unapomkatalia, mbona mwenyewe anakwenda anatia mwenyewe kura. Kwa sababu wengine tena washafanya mazoea yale, nipigiwe nipigiwe.
Kwa hivyo hamna hiyo.
Hamna hiyo, hamna hiyo. Anayesaidiwa tunakwenda kunamsaidia.
Sheet namba 12 mstari wa mwisho tayari kuonekana.
Kwa majina naitwa Mariam Isa Omar. Mimi ni sheha, lakini hapa sipo kama sheha. Mimi nipo kwenye kamati zile zilizoundwa za wilaya chama. Kwa hiyo ndo tunapita kuzungumka jimbo, lakini sisi tumepangwa hapa katika shehia ya Mlindo na Mjananza. Mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, hakuna tatizo lolote. Watu wanakuja kupiga kura na kuondoka,
Changamoto gani ambayo ipo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ambayo inapatikana?
hakuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaenda vizuri.
Maoni yako kwa wananchi ambao hawajafika hapa?
Maoni yangu kwa wananchi, waje, kwa sababu ni haki yao, waje wapige kura waondoke, na wala hakuna foleni.
Wewe upo kwenye kamati kama nani?
Mimi nipo kamati kama mjumbe wa kamati.
Mjumbe wa kamati ya uchaguzi.
Ehe.
Mimi sijazi hata siku moja.
Pole. Hapa kuna action haina perform sana ile
Hapa anaonekana anapuliza lakini hatafuta.
Ndio alivyo. Kwa kupita sie tu inasaidia, lakini lazima muwe na watu humu ambao hizi gari
Na ndio wale
Eh?
wale wanaandika majina pa.
Wazee, salama. Mambo yanakwenda. Yeah. Mwanaume. Yeah. Ndio. Habari tena. Hii ni gari ya nani?
Nzuri tu, salama za majukumu.
Yeah.
Karibu sana.
Ndio hapa.
Kwa majina naitwa Fadhila Nasor Abdi, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wa Chama cha Mapinduzi kutokana na mkoa huu. Naam, nasikiliza.
Haya, kuna tetesi ya kwamba hii gari inaleta watu kupiga kura kutoka sehemu mbalimbali. Unasemaje hilo Bi Fadhila, kwa kama wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa?
Kesi ya kwamba tunachukua watu kutoka sehemu mbalimbali, hilo ni uongo, kwa sababu kila chama kina utaratibu ya kwamba kinajenga miundombinu jinsi wanachama wake wanavyokuwa, yani kuweza kushiriki katika zoezi la uchaguzi. Na naamini ya kwamba kila chama kimeshaandaa miundombinu yake tayari, lakini la kusikitisha ya kwamba hii gari inadhaniwa kwamba inachukua watu kutoka sehemu mbalimbali kuwaleta hapa. Hilo si kweli, kwa sababu toka ilipofika haijaondoka, na haijaondoka ni kwa sababu humu mna mtoto. Mimi nimekuja na mtoto, lakini nipo kazini tayari. Kwa hiyo nimekaa hapa kwa ajili ya kuhifadhi mtoto wangu huku nafanya kazi. Nikiondokana na hilo, narudia kule ambako watu wanasema oh, tunachukua wanachama kuleta. Ndio, kama ni kuchukua wanachama kwa utaratibu tumeuandaa. Kuna watu wagonjwa ndani ya jimbo ambao wanatakiwa kufika ndani ya kituo cha kupigia kura, hawana uwezo, lakini tumeshawapangia jinsi gani jinsi waje kupiga kura. Kwa hiyo tuna haki ya kwenda kuwachukua wale vijana au watu ambao hawana uwezo wa kufika hapa na ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ili waweze kushiriki katika kupigia kura Chama cha Mapinduzi. Tunafikaje bila ya kwenda kuwachukua? Tumeandaa utaratibu maalum ya kufuata wale watu na kuja kupiga kura. Hilo lipo, lakini si kwa gari hii tayari, na ndio maana mnaiona toka ilipokaa haiondoki. Sasa ni watoe hofu wananchi ya kwamba oh, gari ile inaleta watu, umeona gari ile pale ndio tunatumia kuleta wagonjwa wetu.
Gari ile pale ndio tunaitumia kubebea wagonjwa, ndio tunatumia kubeba wagonjwa.
Ushafahamu? Kesi ya kwamba gari ile pale haiondoki kwa nini?
Na watu kiwete.
Hatuchukui sie kwa watu kutoka maeneo mbalimbali au nje ya jimbo, tunachukua watu kutoka ndani ya jimbo letu na tena wanachama wetu. Sasa kuna wasiwasi gani kwa wananchi ambao wanasema gari ile pale inabeba watu kwa ajili ya kunini? Mimi naona hakuna sababu ya kuwekeana dhana wakati jambo liko wazi, kila mtu kapigiwa harambee ya kwamba jamani, kuna uchaguzi katika jimbo la Pandani. Hivi kwa nini mtu ana haki ya kupiga kura asije kupiga kura? Mimi naona kuna baadhi ambao wanafikiria labda oh, CCM wanafanya hivi, lakini si tuko roho radhi kwa uchaguzi huu ni wa kitaifa, huu ni wa serikali ambao akipatikana mtu ambaye atapeperusha bendera kwa chama chake, basi tukubali tu kama huyu kapata ni ridhaa ya wananchi, sio kukaa tukafikiria kwa kuwa mwana CCM kasimama pale hana haki ya kupiga kura. Tuna haki sote, CCM ana haki, Chadema ana haki na vyama vingine vyote vina haki. Tupeane, yani tupeane nafasi ya kushiriki basi na sio.
Neno lako la mwisho kuambia wananchi wapiga kura jimbo lako.
Mimi ni washauri wanachama wenzangu na washauri wananchi wenzangu wa jimbo langu watoke majumbani. Wakati wa kuamua ni huu. Tusikae vibarazani tukasema serikali haileti maendeleo. Mlete maendeleo ni wewe mwenyewe mwananchi, sio mtu mwingine kutoka maeneo mengine aje kuletee wewe maendeleo. Usipokubali kuja kupiga kura, maana yake hutaki kiongozi akuletee maendeleo katika jimbo lako. Tokeni majumbani tuje tupige kura ili tuchague kiongozi anayetufaa atuendelezee maendeleo aliyoanzwa. Kuna vichocheo mbalimbali ambavyo vijana tunavisababisha wenyewe. Usipotaka wewe mwenyewe kujikwamua kuja kupiga kura, hakuna mtu ambaye atakusaidia kukuletea maendeleo katika maeneo yako. Asante.
Thank you.
Ni Shehe ya Shinge Juu, na shukuru sana kwamba katika vituo vyetu vya Shinge Juu mpaka sasa hivi iko salama na shwari na hakuna anayebugudhiwa kwa aina yoyote.
Naam.
Kwa vile kazi inakwenda vizuri kama ilivyotarajiwa kuwa iende vizuri, na tunategemea kwamba inshallah kitakacholetwa kitakuwa ni cha kheri zaidi na zaidi.
Na vipi kuhusiana na wapiga kura wako, wana mwamko gani wa kuja kupiga kura?
Wananchi wangu mie wana tabia mbili. Moja ya kwanza, wana tabia kwamba leo twenda saizi mpaka tumalize. Wanaweza wakaja asubuhi baada ya kushakunywa chai mpaka saa 4 ukaona wankata. Sasa kiasi hakuna tena ajaye. Lakini ikifika saa 7 wanaweza kaja tena hapo wakamaliza mpaka wakati wa kazi kumaliza. Kwa vile hawana mtazamo kwamba lazima wao washikane shati twende tukamaliza. Sasa wengine wakulima na wengine ni watafutaji wa biashara, sasa wavuvi, wachuuzi, na hasa kipindi hichi ni masio na maji ni wakati wa watu wa mwani wengine. Sasa tunaona kwanza nawahi kwenda mwani, hawahi kuja, naweza kwenda Siara. Kwa vile tegemea kwamba ongezeko hilo nilifikia saa 6 na bila shaka kishasali watu watakuja tena japo kidogo.
Labda tokea asubuhi umepata changamoto gani za wapigaji kura wako?
Ama hivi sasa sijapata mweko sawa, wajae hawazidi watano sita waondoka. Ya piga kura enda zake salamu salimini.
Asante.
Je, kwa upande wa tume ya uchaguzi, ukiwa kama sheha, una nafasi yoyote kule?
Mimi simusukutiwa kwenye mambo ya tume kule. Mimi nipo hapa kama ndiye mwenye shehia.
Mwenye shehia.
Linalotokeza lolote basi najua nitaulizwa mimi kwanza. Japo kwa siku lakini tujafuatwa sasa tutaweza kushirikiana tukalijua.
Haya, ukija katika sheria tukiangalia, je, ulihisi ya kwamba ukiwa kama sheha unapaswa kuwepo eneo hili la uchaguzi?
Ni nje ya uchaguzi sasa hivi.
Nje.
Lakini likitokezea kusoma wakala wako sina wapiga kweli kwa kutoka piga kura kitoka tunaambia kuna 1 2 3.
Sasa huhisi kwamba wapinzani au watu wengine wa nje wanaweza kuhisi vibaya kwamba sheha yuko kwenye kituo cha uchaguzi? Haulihisi hilo?
Sheha hayuko kwenye kituo cha uchaguzi. Sheha yuko karibu na kituo cha uchaguzi kwa sababu waliopo pale ni watu wake. Inaweza likatokea lolote ikiwa hayupo. Likitokezea tu ajaulizwa sheha kwanza. Unajua nini? Mimi kule siko, lakini ngoja tutafute walio wako kule watupe taarifa. Lakini mpaka dakika hakuna yote aliyekuwa taarifa kwamba sheha pana hili pana hili pana hili. Tuko salama tu.
La mwisho la kuambia wananchi na wanaokuangalia,
Wanaoniangalia mie wawa.
la mwisho la kuambia Watanzania na la kuangalia kuhusiana na huu uchaguzi.
Ni kwamba natakia na wanaambia wananchi wa shehe yangu na shehe jirani pia kwamba zoezi hili linalokuja mwaka huu ni zuri ajabu ajabu ajabu, la kuvutia kabisa. Kwa vile tukapopata mitihani kama hii, kupungiwa ni jimbo, kuna mtu kamfarika atakaingizwa pale, tusiwe na wasiwasi, tuende kazini na tufanye wajibu wetu kama unaostahili.
Wabarakatuh.
Naam.
Kwa majina naitwa Hashir Al-Saidi, ni mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Tanzania, ninayetokana na mkoa wa Kaskazini Pemba. Nipo hapa kwa ajili ya uchaguzi kwa sababu ni kawaida ya chama chochote cha siasa panapokuwa na uchaguzi kujipanga. Kujipanga kwa maana ya kufanikisha lile jambo. Sasa si tupo hapa kibinadamu, tunapotaka kufanikisha jambo letu au jambo lolote lazima ujipange. Si tumejipanga kuja hapa kumove, kuchukua wapiga kura wetu ambao ni wagonjwa, watu ambao wasiojiweza, kuhamasisha wapiga kura wetu wapige waende kupiga kura. Na hakuna mpiga kura ambaye hahusiki tuliye kuja naye hapa.
Hatujachukua mtu ndani ya nje ya shehia hii ya Pembeni au nje ya shehia ya Shinge Juu, na hatujatumia huu usafiri mnaouona hapa. Tunao gari maalum ambao tunaenda kubebea wagonjwa na kuleta, ambao tunaenda kubebea wanachama wetu na kuleta. Lakini ni watoe hofu wananchi wa jimbo la Pandani, lakini wana shehia hii kwamba tukiwa tupo hapa wasitufikirie vingine. Kule ndani uchaguzi upo kisheria, upo kiserikali kabisa. Mule ndani mna mawakala wao, mule ndani mna vyombo vya ulinzi na usalama. Sidhani kwa serikali ambayo tuko nayo sasa ya umoja wa kitaifa kwamba itaruhusu mtu kwenda kufanya kitu ambacho hakitakiwi mule ndani. Mule ndani mna wakala. Sidhani kama kuna wakala wa chama cha ACT, mna wakala wa chama cha Chadema, mna wakala wa CCM. Atamkuta mtu hana sifa akamruhusu kupiga kura. Uzuri wa hayo kwamba wanachama wa mawakala wetu wote ni wenyeji wa hili eneo. Kwa hiyo hizi dhana tusidhaniane sana mambo ambayo hayapo. Itafika pahali tutakuja kufikiriana mambo. Kuna maisha baada ya huu uchaguzi. Si ni jamii moja, tuishi kwa kupendana. Sasa hizi tunachohimizwa ni umoja tu. Viongozi wetu wamekubali kuunga umoja. Kwa nini si twende huko?
Inarudi inakuja.
Na huku
Kwa nini
Tunaijua inatoka wapi
kuna taarifa zinakwenda kwamba sheha atakuharibu uchaguzi.
na tunaijua ni gari inatoka wapi na inaletwa na nani.
Si nzuri sana.
Lakini ukisema mimi nilikuja hapa asubuhi, mimi ni mpiga kura wa hapa, lakini pia ni kiongozi wa chama na nishapita kwenye nyadhifa tofauti tofauti, pamoja na udogo unaona, mimi ni mbunge au nilikuwa mbunge.
ushakuwa mbunge?
So mdogo mdogo vipi?
Sasa unapofika pahala ukaja hapa ukasukumwa sukumwa ukahojiwa maneno ambayo hayana msingi na nini, ukatishwa. Mimi nimekuja hapa, kuna askari kanifuata tena kwa nguvu zote. Unakuja kufanya nini hapa? Naambia mimi kwanza huwezi kunijua, lakini pia mimi ni mpiga kura hapa, kwa hiyo nina haki ya kuja hapa. Sasa nikajaribu kuhoji pale pengine kwa mfano wakala unamnyima, unamwekea masharti kwamba usiingie na kalamu, usiingie na notebook, usiingie na karatasi aina yoyote, usirekodi chochote. What does it mean? Huu ni uchaguzi. Yule ni wakala, ni msimamizi, lakini unamhoji anakwambia mimi nishasema, usimsaidie mtu kwa namna yoyote, maana yake watu wanatudanganya.
Yaani
Unajuaje kama mtu anakudanganya? Mimi nimwambia wewe utoki sheria mjananza. Hawa watu wazee hawa hawajiwezi, wanakuja wanakudanganya kwa msingi upi? Mshanifahamu, kitambulisho wanacho, nataka kusaidiwa na huyu, unamwambia haiwezekani. Unajuaje? Unafahamu? Watu wetu ni lema, ni hawa pengine hawakusoma, hawa nini, utu uzima, mashaka ya maisha na nini. Unapofika pale unamzonga mtu katika mazingira kama hayo.
Na hasa kwa experience ya uchaguzi uliopita.
Huu ni uchaguzi mdogo, tufanye uchaguzi kwa amani, upendo. Tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Haya mnatufanyia ni nini? Unakuja pale manake unachukuliwa zifu ni adui fulani. Haipendezi.
kwa hiyo hayo umefanyiwa na tume ya uchaguzi au umefanyiwa na
Mimi ni msimamizi, yuko hapo, simjui ni nani, lakini msimamizi ni mkali kweli kweli.
Ndio huyo kijana nadhani ndio yule kijana yule. Yule.
Ukiingia hapo anakutazama hizifu, ni mtu adui fulani.
Msimamizi ni tume.
Mimi naambia mimi ni mpiga kura, au kuna dhambi kuja hapa? Mpiga kura hapa.
Sasa uzuri kama wewe unakuwepo hapa. Kama huwepo hapa watu wanakuja juu.
Kwa mazingira hasa sheria ile ya Mjananza, hapo tupita kidogo.
Wakija juu unasikia kituo gani watu wamepigana, ukiuliza sababu
Midomo ukali, maagizo, amri.
Alafu kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, sheha ni wakala wa tume wakati wa uandikishaji.
ndio nilivyomwambia Sheikh kwamba
Vinginevyo kama mie nje mpige kura niondoke. Sasa ukikaa hapa unabaki, alafu mtu mwingine umwambia aondoke, mbona ule haondoki?
sasa yeye kakaa na garini mule anashusha mmoja mmoja.
Na sasa hivi we are par. Alafu achukua watu mmoja mmoja garini akiweka. Sasa hivyo ni cheche za moto. Watu wanafika mahali wasikubali.
Na wanaharibu lile kubwa sasa, maana hili ni dogo linaharibika lile kubwa. Watu wakitimuka inatimuka serikali, likitimuka
Pengine ndio analotaka.
nimesikia.
serikali ni nchi.
Take an observation, lakini
Mimi mimi nimekuja ku observe, nimeobserve na sisi tutakutana kama tume pamoja na mwenyekiti. Mwenyekiti bahati nzuri yupo, na nimelichukua hili na nitazungumza naye. Na nitazungumza naye sasa hivi kwa simu.
mimi sioni sababu. Mimi sioni sababu jimbo moja
Kipimo cha nchi nzima wanaangalia.
Ya, nitazungumza naye sasa hivi na
about 2-3 hours it will be over.
so far katika vituo vyote ambavyo nimepita sijakutana na matatizo makubwa.
Sasa
Naona uchaguzi unakwenda vizuri na sisi tunajitahidi kusimamia na tunategemea tufanye uchaguzi wa amani na wa salama.
Kuna ujanja
Na tunawaambia mawakala kwamba tujitahidi, jambo dogo linaweza kusababisha moto mkubwa.
sisi sote tunategemea lisi
Muhimu tufuate taratibu na sheria. Kiongozi kila kituo, kiongozi wa kituo ndio msemaji mkuu katika kituo, na wale wote ambao wanatakiwa kuingia mle ndani basi wamepewa vitambulisho kama hivi.
yule babu kijana na wewe nani?
Sasa wewe hukuingia ndani, lakini ulitolewa maneno huku nje.
Mimi naweza kutoa maneno hapo hapo nje.
Tena ni mpiga kura, maanake nina haki mpaka kuna mimi ni mpiga kura.
Na ushapiga kura yako tayari?
Nilitoka, sijapiga kura, nitakuja.
Hujapiga?
Mimi ni mgombea wa chama cha ACT Wazalendo katika jimbo hili la Pandani katika uchaguzi mdogo unaofanyika leo tarehe 28 mwezi wa 3 2021. Kwa ufupi, zoezi la leo linaendelea vizuri hadi sasa hivi, ukitoa kasoro za hapa na pale, ingawa zoezi lilianza na kasoro wakati pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba alipoenda katika kituo cha Mzambarauni na kumchukua Wazalendo wakala wangu anaonisimamia katika kituo kimojawapo. Sasa sababu ya msingi anasema aliwahi kituoni mapema, alimtaka aende kusali kwanza, baadaye ndio arudi, ambao si sababu ya msingi ya kumtoa wakala katika kituo au kumuondoa katika kituo. Ukitoa hiyo, baadhi ya watendaji wanajitahidi kadri wanavyoweza kufuata taratibu, lakini kuna baadhi wanajaribu kuzikiuka idha kwa kujua au kwa kutokujua kwa makusudi. Kwa mfano, suala la kutoruhusiwa mawakala kutumia kalamu, suala la kutoruhusiwa kuingia na karatasi yoyote, sio sahihi katika kuwa wakala wa uchaguzi wowote duniani na pia Zanzibar. Pia kesi imejitokeza, mimi nimeenda kituo cha Mzambarauni, nilipofika nimeambiwa akiwemo wakala ndani ya kituo, mimi siruhusiwi kuingia, ambapo ni kinyume na kanuni ya namba 77(1) ya kanuni za uchaguzi wa mwaka 2018. Kwa hiyo nimewasiliana na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Pandani na ameniahidi kwamba atatembelea na kulitatua, ingawa muda unapotea. Matatizo mengine ambayo ni ya kawaida, tumepata taarifa kwamba mchana huu kutakuwa kuna baadhi ya vituo watakuwa wanachana karatasi mbili mbili, lakini mawakala wetu wako makini na hatutarajii kwamba hilo litajitokeza. Wamejitokeza vijana kutoka sehemu tofauti kama Bopwe na sehemu nyingine kutaka kupiga kura katika jimbo la Pandani, lakini sidhani kwamba wataruhusiwa kuingia katika vituo kwa vile sio wapiga kura halali wa vituo hivyo. Vituo vingi viko vitupu kwa sababu baadhi ya wananchi huwa wanasubiri dakika za mwisho, pengine kuanzia saa 8:30, saa 9. Tunatarajia pia wananchi watajitokeza kupiga kura. Tunatarajia kwamba mchakato huu utaenda vizuri, ingawa kuna dalili kwamba ofisi za mkuu wa mkoa na pengine kwa kushirikiana na polisi huenda wakafanya hatari katika dakika za mwisho, kwa sababu tumeshaona dalili. Kwa mfano kituo cha Mzambarauni kuna magari yameshaanza kukusanyika, pia idadi ya wananchi wameshaanza kujikusanya maeneo ya karibu kuhakikisha kwamba wanalinda kura zao kwa njia yoyote. Kwa hiyo tuna wanasihi viongozi wa kisiasa, hasa ofisi ya mkuu wa mkoa, jeshi la polisi na wengine, kuhakikisha kwamba haki inatendeka hadi dakika za mwisho ili kuepusha dhahma kama iliyotokezea mwaka jana. Sisi hapa sote tuko katika kutetea amani na kuhakikisha kwamba maridhiano yetu hayanajisiwi. Naomba niishie hapo na asanteni.